Angalia huku, mwangalie aliyekupa fursa.
Okay. Asante. Kwa jina naitwa John Fred Avelino Kewe. Na mimi ni mkazi wa Iringa, lakini pia niko mwaka wa tatu. Pia nimefurahi ujio wa Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna siku niliwahi kuota naongea naye, kumbe ilikuwa sahihi. Sasa ambacho nilikuwa napenda niweze kuongea ni kama ushauri. Nitaongea mambo matatu ambao ni sehemu ya ushauri na lingine ni jibu ambalo aliliacha makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu, na ningependa nimjibu kwa kupitia kumwagiza Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba nizungumzie kwenye kipengele cha mkopo. Ile sheria ya mkopo nilikuwa naomba ibadilike, ili ikibadilika iwe inatugusa wote na mashiko ya kwenye ile sheria yaweze kuangaliwa kwamba je, huu mkopo tunaoutoa una uwezo wa kusustain maisha ya mwanafunzi kwa muda wote kutoka anapoanza mpaka anapomaliza. Hili hapa nimeliona, mimi mwenyewe sio mnufaika wa mkopo kwa sababu nilishakosa, lakini pia ni Mtanzania. Unachokuja kukiangalia, unavyokuja kupima kwenye huu mkopo, unaona mwingine ana asilimia 78, mwingine ana asilimia sijui 20, mwingine sijui analipiwa 2000. Sasa unajiuliza hii sheria imekaeje? Umeona? Kwa hiyo tungeweka mkopo wa pamoja overall, yani kwamba wanafunzi wote wawe na mkopo wa aina hii moja tu. Kikubwa ni kwamba wote tutosheke na tusome kwa usalama. Hilo ni la kwanza, Mheshimiwa wangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu swala la pili, ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa naomba kuzungumzia tena kwenye upande wa mkopo kwamba fakati tunazosoma zipo nyingi. Kuna watu wanatakiwa wasome sheria, wengine wasome utalii, wengine walimu kama sisi watoto wa Yesu tupo hapa. Lakini sasa ukiangalia kwenye hii allocation ya mikopo hii, yani mmeweka sehemu moja ambapo zaidi zaidi kama mmeweka kwenye elimu tu. Kwa sasa unakuta mtu anataka asome sheria, akiangalia kule nani priority, anakuja kwenye education, anafika huku mnyororo mguuni, mkopo haupo. Sasa nini kifanyike? Lakini tukiallocate kwenye faculty zote, mtu anaweza kawa free akachagua asome wapi, awe mwanasheria awe mwalimu, choice kote mkopo una support. Tukifanya hivyo basi tunapunguza wimbi la ajira ambalo wote tunakuja kurundikana kwenye elimu kwa sababu fani yetu ni moja. Ila mngegawanya hiyo mikopo basi watu tungeenda sehemu nyingi. Mwanasheria anafungua nani ofisi, anakuwa ni wakili, anajiajiri. Sijui naye mtalii atafungua nini, atatengeneza huko. Sasa mimi mwalimu, mazingira yangu ni yapi? Mimi ajira yangu ni mwanafunzi awepo, bila mwanafunzi nafanyaje? Mheshimiwa Rais, liangalie. Alafu pia na kuna kitu kingine Mheshimiwa Rais ambacho ni cha tatu, na nitakuja kumalizia na nani ya mwisho. Kitu cha tatu Mheshimiwa Rais, tungeangalia vizuri labda kwenye upande wa hivi vyuo liwepo somo la ujasiriamali ili taifa liweze kukua. Ni lazima watu tuwe wachumi Mheshimiwa Rais. Sasa unakuta hakuna somo la ujasiriamali, wote tunapambana na skills za kumfundisha mwanafunzi. Sasa mimi nikishapata skills nikienda nje, sasa naanza kushangaa sasa maisha ni yapangeje? Natamani wanafunzi wanaenda shule niwafuate nyuma nikawafundishe kwa mamlaka hii. Umeona bwana? Kwa hiyo inakuwa ni shida. Umeona? Lakini tukiweka somo la ujasiriamali tukalisoma kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwenye akili na kale kabumu anakopata akisevu ikabaki shilingi 50, basi ni mtaji mtaani. Umeona bwana? Sasa tukija kwenye upande wa, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Samia Suluhu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na Mungu ambariki pale alipo. Alikuja Iringa akawa anazungumzia kwamba jamani, tunaomba angalau tuache kuharibu mazingira. Kuharibu mazingira ni pamoja na kukata miti ovyo, ambapo ni dalili za kutafuta mkaa. Lakini alizungumza kitu kizuri sana Mheshimiwa Rais, mpaka nikasema ningemjibu lakini sikupata nafasi. Sasa hii nikaona ni homework, ngoja nikalale nikafikirie, kwa sababu walimu wangu wakinipa homework huwa naenda kufanya. Sasa nikafikiria tatizo la mkaa linasababishwa na nani? Ni serikali inayotoa vibali watu wakate? Ni nini? Ni wale wenye fedha wanaonunua au ni yule mtu wa mwisho anayekata? Nikaona kuna suluhu ambayo tunaweza tukaifanya. Sasa tuna resources mbalimbali kwenye nchi yetu ambayo tunaita mali ya Watanzania. Na hii mali ya Watanzania ni pamoja na gesi. Tuna gesi ya Mtwara na kwingineko ambako viongozi mnafahamu gesi inapatikana. Lakini sasa hii gesi imeonekana ni mali ya Watanzania walioko mjini na si vijijini.
Ukienda hapo nje makanyagio unakuta kuna mamitungi yamejaa yameandikwa Mia Gesi. Sasa mjini kuna source of power ngapi? Kijijini tukipeleka gesi tayari moja kwa moja tunarahisisha maisha nani? Ya mwananchi, kwa sababu mwananchi tukishampelekea gesi ataongeza na muda wa kazi, na kauli ya hapa kazi tu kweli itafanyika, kwa sababu unakuja kuangalia kwamba mtu sawa, unakuta mtu anaenda shambani analima masaa mawili, anawaza mpaka kaze kukoka makuni, maguzi apike, anatumia muda mrefu. Kwa hiyo anaacha kazi anarudi nyumbani. Lakini angekuwa na gesi anaongeza muda wa kazi, kwa sababu akirudi anapika mara moja anamaliza. Mheshimiwa Rais.